Dhahir.
An Abi Hurairata, yatoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu.
Naam.
Qala, alisema Abi Huraira, qala Rasulullahi, alisema Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, alisema salatu rajuli, swala ya mtu mwanaume, fi jamaatin, ndani ya jamaa, tazidu ala salatihi, inaizidi sala yake, fi baitihi, nyumbani mwake, wa salatihi, na sala yake, fi suqihi, sokoni kwake, bid'an wa 20 daraja, sala hizo mbili zazidiwa kwa 27 daraja.
Naam.
Naam.
Wadhalika, na hilo, anna ahadahu, ni kuwa mmoja ya wale watu, idha tawadha, akitawadha, fa ahsana alwudhua, udhu akauweka vizuri, thumma ata almasjida, kisha akenda msikitini,
Naam.
Naam.
la yanhazuhu, hakuna linyanyualo pale alipo kwenda msikitini, ila sala, isipokuwa nyanyuliwe kwenda sali tu, hanyanyuliwi nkuwa atakao kaanani na Bwana Juma kule, au usipokwenda watu watamwambia haji msikitini. Kinyanyuacho swala. La yuridu illa salata, hakusudii ila sala, hakuna jambo jingine akusudialo. Lam yakhtu khatwatan, haendi hatua moja, illa isipokuwa akenda, rufia lahu, hupandishwa kwa raka hatua moja, biha, daraja tu, daraja moja.
Naam.
Wa hutta anhu, hufutiwa, yani biha, kwa hilo khati'atu, hatua moja, hata yadkhula almasjida, mpaka msikitini.
Tayib.
Akenda kila hatua moja yafutwa dhambi, yapandishwa daraja. Sawa. Fa idha dakhala almasjida, akishangia msikitini, kana fi salati, awa ndani ya sala, ma kanati as-salatu, madamu swala hiya tahabisuhu, ndiyo iliyo nzuri ya msikitini.
Naam. Naam.
Dhahir.
Wal malaikatu, na malaika wao, yusalluna, wanasali kumwombea dua, ala ahadikum, mmoja wenu, madama fi majlisihi, madamu yu pale pale mahali alladhi salla fihi, alipopasalia.
Naam.
Naam.
Yaquluna, wasema, Allahumma arhamhu,
Naam.
Naam, dhahir.
Mungu huyu mrehemu.
Naam.
Allahumma ighfir lahu, Mungu mghufirie. Allahumma tub alayhi, mpokelee toba.
Dhahir.
Ma lam yu'dhi fihi, madamu hajaudhi mtu. Ma lam yuhdith fihi, na madamu hajahuduthi.
Naam.
Muttafaqu alayhi.
Tayib.
Hadha lafdhu Muslimi na Bukhari Muslimu, nambari kansema hizo hapo.
Dhahir.
Naam.
Kauluhu yanhuzuhu, anasema huwa bifatihil ya'iya wal ha'i wa bizai, ay yukhrijuhu, lantoa pale kwake, wayunhidhuhu, na kumuinua kumpeleka msikitini. Ikiwa atakuwa kinachonyanyua pale kikampeleka msikitini ni swala tu, mambo hayo yote hayapati. Kwa maana hiyo, mtu kamata kwenda msikitini asubuhi, adhuhuri, laasiri na magharibi mpaka isha, habaki na dhambi.
Naam.
Lakini sasa twayakosa hayo, maana siyo yatupelekayo msikitini. Unasikia? Hayo siyo yatupelekayo. Mara nyingi watu wengi wanaonyanyuka kwenda msikitini wawana mambo yao. Siku hizi ikiwa huendi msikitini, watu wanzua mtindo kwamba na wewe ukifa hawakusalii. Mtu hutoka akaenda msikitini ili akija akifa asaliwe. Wengine wenda msikitini ili majirani wasijesema haswali, na yeye enda huko huko ende akaswali ili watu wamuone Waislamu wenzio.
Naam.
Ndiyo.
Wengine wenda ili kwenda kupata mazungumzo kule, kuna mazungumzo watu hukaa wakishaswali au kabla ya kuswali wakapiga mazungumzo mvijiwe vyao, watu huwa wenda kule.
Naam.
Wengine wenda omba kule msikitini, wenda kwa ajili ya kwenda omba. Wengine wenda kwa kwenda iba viatu.
kwenda kule ili kwenda tafuta viatu vizuri, ili muradi kuna mambo kadha wa kadha. Sasa hivi hawanyanyuao watu wakaenda msikitini, sasa haya huyakosa.
Naam.
Kwa hivyo aweza kwenda msikitini toka swala ya asubuhi, ya dhuhuri, ya alasiri, magharibi na isha, akarudi na dhambi tupu.
Allahu akbar.
Ile sala hii kwanza isiwe sawabu asipate, akachuma dhambi kwa haya. Kwa hivyo lazima tukenda msikitini tujue twenda vipi,
Naam.
Naam.
yani tujitengeze kwanza huko nyumbani, tutengeze nia zetu kabla hatujaenda msikitini.
Naam.
طيب.
Na kule msikitini tujiepushe sana na soga zisizo maana, kwamba mizalimusha kutana kule msikitini tena, vipi Kafu?
Naam.
Kafu alifanya hivi, Kafu akaja hivi, vipi Simba? Simba alifanya hivi, sijui wenye mkenda msikitini kasalini, murudi kwenu. Mkisharudi kwenu tena muje muanzishe hayo mtakayo ili mupate haya.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Lughatul hadithi hii albid'u bikasri alba'i wa fathiha huwa min 3 ila 10. Ukaambiwa bid'a 20, 25, 25, 27, 29, unaona eh? Yawezekana.
Naam.
Ahsana alwudhu'a aliposema, yani asbaghahu, ule udhu alijieneza wote ukakamilika.
Naam.
Hata bisunanihi, alileta suna za udhu, wa adabihi, na adabu za udhu. Ile khatwa au khutwa bidhammi ma baina alqadamaini, baina ya nyayo na nyayo ndiyo hatua.
Naam.
Wal khutwatu, na khutwa almarratu ni mara moja, min alkhatwi, katika khatwa.
Naam.
Daraja ni martaba, ni martaba, ni hiyo ni cheo, ile nafasi kwa manzila, yani nafasi utakayokwenda ka martaba yako ni hapa, nafasi yako.
Naam.
Wayahtamilu, yawezekana antakuna hisia, ikawa hii martaba ni hisia kama gorofa, au maanawia, au ikawa maanawi bimaana irtifai rutbatihi, kwamba Mungu kanaipandisha heshima yako kwake.
Naam.
Hata maana yake ni maha, kufuta. Khatia maana yake ni dhambi. Fi salati ai fi thawabiha, katika thawabu zake. Almalaika yad'u yusalluna, almalaika ni ajisamu nurania, mviwiliwili vya nuru, kadiratu, venye uwezo ala tashakuli, wa kujibadilisha. Wayajuzu an yakuna almurada, yajuzu kuja kuwa makusudio bihim kwa malaika fi hadha alhadithi, kwenye hadithi alhufadhata, kuwa malaika wale hufadha, lakini alivyosema Mtume malaika tuhitaja hufadha.
Naam.
Naam.
Yusalluna maana yake yad'una. Wa ma lam yahduth, ma lam yakhruju, madamu hajatoka, ma yanqudhu wudhu, au kinachomtengua udhu, madamu hakijatoka kintengua cho udhu. Wa yuudhi bihi almalaika, akawaudhi malaika, maana malaika wakasirika ukiwa huna udhu.
Naam.
Ifadatul hadithi, faida ya hadithi hii, jawazu salati, ni kuwa kuswali kuna juzu
Naam.
Naam.
fil aswaki, msokoni.
طيب.
Sawa.
Naam.
Wa in kanat makruha, hata ikiwa ni makruhu, lakini yawa lima fiha makruhu, kutokana na yale yaliyo sokoni, min inshighali alqalbi, kushughulika moyo, wa adamu alkhushu'i, kukosekana khushu'.
Naam. طيب.
Salatu jamaa fil masjidi, sala ya jamaa msikitini ni afdhal, ni bora, min salati linsani, kuliko sala ya mtu munfarida pekee, bi khams au sit au 27 daraja, kwa 6, 5 au 7 daraja.
Naam. طيب.
Kama jaa musarraha, kama ilivyokuja wazi wazi, fi bihi fi baadhi riwayati, katika baadhi ya riwayat.
Naam.
Al-ikhlasu mu'tabaru, ikhlasi yazingatiwa, fi tahqiqi hadha thawabi, katika kupata hizi thawabu, hadi kuwe kuna ikhlasi.
Naam.
Ikiwa haipo hupati. Wa anna salata, kwamba sala afdalu, ni bora, min ghairiha, kuliko jambo jingine, min al-a'mali, katika amali, lima dhukira min duai al-malaika, Kwa sababu pantajwa kwamba tuwaombe wa malaika
Naam.
Naam.
lilmusalli, kwa anayesali. Wa anna min wadhaifi almalaika, na kwamba katika kazi na jukumu la malaika adduau lilmuminina, ni kuombea waumini. Qala taala, Mungu mtukufu alisema, alladhina yahmiluna alarsha, wale malaika wanaoibeba arshi, waman haula, unalioizunguka, hawa yusabihuna, wanamsabihi Mungu, bihamdi rabbi, kwa kumuhimidi Mola wao, subhanallah wa bihamdihi.
Naam.
Halafu wayuminuna bi, wanamuamini Mungu, wao wana imani kubwa ya Mungu, imani ya mushahada kwamba wamuona. Wayastaghfiruna, halafu hawa malaika waomba istighfari, msamaha, lilladhina amanu, kwa watu walioamini.
Naam. Tayib.
Suratu Ghafir aya ni ya 7. Hadha muqayyad, hii imfungwa bima idha dama almusalli, pale ambapo msali ataendelea ala udhui, na udhu wake, walam yahduth, hajahuduthi, ai adha fil masjidi, hajaudhi msikitini, kanashidi dhalati, kama kwenda kuimba mambo ya upotevu, mashairi na nini, au bisaki, au kwenda tema mate, au akhala bi ayi adabi, au alikosa adabu yoyote, min adabi masjidi, katika adabu za msikiti.
Naam. Tayib.
Tumeelewa?
Naam.
Hadithi hii inzoeleka, watu waisoma wakifasiri kila watu, ila maana hasa yaliyo ndani ya hadithi ukiwauliza hawajui. Maana hili ndilo tatizo letu sio Waislamu. Maana sitakisema wasome tu, wasomi na wasiokuwa wasomi. Aya waifahamu, hadithi ikisemwa waisikia, na tafsiri wakaijua, ila yale maana yaliyobebwa ni hiyo aya, kwamba aya hii ya kufundisha nini, aya hii ya kuelekeza nini, hii Waislamu hawashughuliki nayo. Akishajua tafsiri ya hadi ya aya au hadithi, huna la kumwambia tena. Yeye mtaalamu kama yeye ajua tu hapo, ukimsomea mtu kila mtu aijue, ela atakalo kwambia ukitia udhu nyumbani ukenda msikitini kwenda kuswali, malaika watandika mbawa chini watakuja upite tena, wafutiwa dhambi tena wapandishwa daraja. Lakini kule msikitini wenda mtafuta kombo mkashindane mpira, ya habari hizo yeye hana. Yajo ukenda tu sivyo, ukenda tu bana. Mie wenda kwa sababu gani? Lile likupelekalo msikitini nini? Na ukishafika msikitini wafanye nini? Zile adabu za msikiti wazikamilisha au wapiga kelele? Ukenda msikitini imamu akichelewa kukimu swala, tucheleweshe bwana. Asema Mtume, ikiwa kukaa msikitini hata saa moja, ikiwa linalokuzuia mule kukaa msikitini hiyo swala, thawabu upatazo nyingi, maana wahesabu kushangia ndani ya swala. Ila wewe atakasali utoke. Ni upuzi.
Dhahir.
Na haya ni kwa sote yantupita, haimpita mwanafunzi tu.
Naam.
Tuna hadithi ya 11. Hadithi ya 11 an Abil Abbasi, baba yake Abasi, Abdillahi bin Abbasi bin Abdul Muttalib.
Naam.
Huyo akiitwa zama zake ni mtume hasa, mbali watu wengine, Hibrul Umma radhiyallahu anhu. Yeye na baba ni masahaba. Yeye Abdullah ibn Abbas ambaye ni Hibrul Umma, ambaye mtume kamwombea akamwambia faqihuhu, akamwambia alimuhu tafsira, mfundishe hasa tafsiri, wafaqihu, na kumwelekeza ibada, dini aijue kweli kweli.
Naam.
Ana dua ya mtume.
Dhahir dhahir.
Sasa yeye asema an Rasulillah, kutoka kwa mtume, fima yarwihi, maneno ambayo anayapokea mtume, an rabbihi, yatoka kwa Mola wake tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Yani siyo ya mtume maneno Haya ni maneno ya Mungu, Mtume asimulia, lakini kutoka kwa Mungu.
طيب. نعم.
Ina maana ni hadithi al-Qudusi, kama Qur'ani.
طيب. نعم.
Inna Allaha, hakika Mungu, kataba alhasanati, kanaandika mema, yani kajifardhia mema, wasayiati, na maovu.
نعم.
Thumma bayyana dhalika, kisha kayabainisha haya mema haya mabaya. Asema faman hamma bihasanati, atakayetamani tu jema, falam yamalha, asiweze kulifanya, katabaha Allahu tabaraka wa taala, Mungu amwandikia indahu, mbele yake, hasanatan kamila, jema zima.
نعم.
Wa in hamma biha, akitamani yeye, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu ashru hasanati, Mungu amwandikia mema 10, ila 700, mpaka 700, dhifi zaidi, ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi.
نعم. طيب. نعم. طيب. نعم.
Mungu atizama moyo vipi. Wa in hamma bisayia, akitamani baya, falam ya'malha, asilifanye, katabaha Allahu indahu hasana, Mungu amwandikia jema tena kamili, kwa sababu kaacha baya.
نعم.
Wa in hamma biha, akilitamani, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu sayiatun wahida, Mungu amwandikia jema baya moja tu.
نعم.
Muttafaqu alayhi al-Bukhari.
طيب.
Kwa hivyo mema ndiyo yaandikwayo mengi kuliko mabaya.
نعم.
Lughatul hadithi yasema yarwi an rabbi azza wa jalla, hadha inaitwa hadithu qudusi.
طيب.
Wa huwa ma akhbarahu Allah, ni yale aliyoeleza Mungu bihi ayo nabiyahu, kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bil ilhami, kwa ilham akanlihimisha kusema, au ruya, au kwenye ndoto, almanami, za usingizini, au ghairi dhalika, au jengine lisilokuwa hilo, min kaifiyati alwahyi, katika namna za wahai.
نعم. نعم. طيب.
Hapo Shekhe kasema mambo Mungu ampayo mtumewe, kwanza akataja ilhamu. Ilhamu ni jambo gani? Kulihimisha. Ilhamu ni kumpa ufahamu, hakuletei wahai dhahiri. Kuna ilhamu, Mungu akwambia sema hivi, fanya hivi, na ukaamini haya maneno ya Mungu anaambia.
طيب.
Hiyo ni ilhamu. Maana kuna wahai wa shetani pia huja hivyo, shetani naye ana uwezo huo. Kwa hivyo ukapambanua baina ya ilhamu ya Mungu na ilhamu ya shetani,
طيب.
sawa. Halafu akasema kuna ruya almanami, ndoto za usingizini. Mungu aweza kuletea ndoto akakuonyesha jambo na kukwambia jambo wazi wazi ukalijua. Wewe humuoni Mungu, waweza muona Juma, Bakari, Hamisi, waweza ona hali fulani tu. Hiyo ndiyo ruya, ruya almanami, ndoto usingizini. Waweza ukaota hata mbwa apita, wewe hujui, lakini wajuao wakajua kwamba haya mambo ya Mungu, si ndio? Au haya ndichoka, au haya nililala nayo kichwani yankuja. Mtume abagua yeye baina ya ruya almanami, ndoto majegeju, na zile ndoto ambazo ni sahihi.
نعم.
Au akasema ghairu dhalika, na njia nyingine. Hata Jibrili hutuma akamwambia Muhammad kadhaa, akaja Jibrili akamwona akamwambia na isi Qur'ani ni hadithi ya Qudusi.
نعم.
Kwa hivyo hadithi al-Qudusi ina njia nyingi, sawa. Sasa sie tuchukue hiyo hadithi al-Qudusi kwamba ni hadithi al-Qudusi, maneno ya Mungu aliyomwambia Mtume. Faabara anhu Nabiya sallallahu alaihi wasallam, Mtume akishapelekewa wahai manami au wa ilhamu au geuza, ndio tabiri hiyo, anhu nabii bakalami, akausema maneno yakawa yake yeye, afundishwa tu Mungu maana yale maneno akaika yeye.
نعم.
Walaisa lahu hukmu alqur'ani, hadithi alqudusi haina hukumu ya Qur'ani, haithu alijazi, kwa Wa tawaturi, na kwamba ni tawaturi. Wa hurmati hamli, na uharamu wa kuchukua ma huwa makutubu alaihi, kilichoandikwa, ala ghairi almutawadhi, kwa sio udhu.
Naam.
Kitabu cha hadithi al-Qudusi utakishika tu. Wa ghairu dhalika, na mengineyo, mimma yaktasu bihi al-Quran, katika mambo inayohusika Qur'an al-Karim.
Naam.
Taala, maana yake ni tanazzaha, kantakasika ama la yaliku bihi, na kila jambo ambalo halisilihi kwake. Kataba, amara alhafadhata, kamwamrisha mahufadhi bikitabati, ya kuliandika.
Naam.
Hamma, arada, alitaka. Watarajaha, ikawa na nguvu, fi'luha, kufanya, indahu, mbele yake.
Naam.
Indahu, inda Allahi taala, bima yaliku bijalalihi wa kamalihi, kantukuka na yasiyofaa kwenye utukufu wake.
Tayib.
Qila indiyatu sharafi wa makanati, sawa, hiyo ni indiyati sharafi wa makana, ni mbele ya utukufu wa heshima ulio nayo na sehemu.
Naam.
Litanazuhi taala, kwa kutakasika yeye mtukufu, anil makani, na mahali.
Naam.
Mungu hana pahali yakaapo. Tanazuhi anil mahali, anil makani, na makani. Ama hili silizungumzi sana kwa sababu muda ushakushatoka, tuondoke na tuna kitabu chetu Mungu akisharobo saa, maana nangia humu kasorobo. Mungu kantakasika anil makani,
Naam.
hana makani, ndio kisema kitabu makani, hana makazi, hana pahali alipokaa.
Naam.
Haikishakuwa hana pahali alipokaa, atakakuwa Mungu eh?
Naam.
Ikiwa hana makani atakuwa mkuwa hayupo, lakini ni dhatu alwajibi maujudu, kuwapo ni wajibu, yupo, na ikiwa yupo ana alipo, au vipi?
Ndio.
Hata yeye mwenyewe kasema ala al-arshi stawa, juu ya arshi. Sasa hana makazi vipi? Hapa mpakubwa tupacheni, ela musije mkaamini kwamba maana Mungu hana alipo.
Naam.
Siye sote twajua kwamba Mungu juu. Mungu twajua kwamba yu wapi? Amman fi samai, ambaye yu mbinguni. Sasa wewe useme hana pahali alipo, sema hujui alipo yeye, kwa maana hujamuona hapo na hujui kupaeleza, au sio? Hapo alipo, maana ikiwa yule arshi sawa, je, kwenye arshi kankaa? Je, fauka la arshi, arshi chini yeye juu? Je, hapa pana mushkeli mkubwa ndugu zangu Waislamu, katika mambo ya akida panafaa pawe na wakati na darasa yake maalum, si pahali pa mchezo. Hii ndiyo baharun amiku, bahari yenye kina kirefu, kingia wazama, ndio aliposema Saidina Ali bin Abi Talib.
Naam.
Sawa.
Naam.
Haya, ifadatul hadithi, faida ya hadithi hii, anna man hamma bihasanati, aliyetamani jema, kataba la kutiba lahu hasana, andikiwa jema, wa in lam ya'malha, hata kama helifanya.
Naam.
Lianna alhamma bilhasana, kwani kule kutamani jema, sababu ila amaliha, ndiyo sababu ya kufanya jema.
Naam.
Wa sababu alkhairi khairu, sababu ya khairi ni khairi.
Naam.
Wa anna man hamma bisayyi'a, aliyetamani baya, thumma raja anha, kisha asilifanye,
Tayib.
lillahi taala, kwa ajili ya Mungu, kamuogopa, wala li shay'i, heliacha kwa sababu heliweza, akhira kat li shay'in akhara, kwa jambo jingine, kutibati lahu hasana, andikiwa jema. Lianna rujuahu min alazmi alaiha, kwani kule kurudi kwenye azima mbaya, khairu, nayo ni khairi.
Naam.
Fayajuzu fi muqabalatihi, Itajuzu mkabala wake iwe ni hasana. Wa inqila, pakisema lima lam tukutabu sayiatu, kwa nini hayandikiwa baya bilhami, kwa kulitamani alaiha ilo baya? Faljawabu anna alhamma, kutamani birrujui, kule kurudi, mutaakhiru, kuncherewa, fayakunu nasikhan lilhami, kumfuta ili tamani la kufanya almutakadimi ambalo lishapita.
Naam.
Na mithlu ni kaulihi taala wa innal hasanati yudhhibna sayiati.
Naam.
Sasa kutamani ni ubaya, alitamani kwanza, halafu akatamani tena kuliacha, akaliacha asilifanye, huo ni wema. Sasa hasanati yudhhibna sayiati, au sio? Hasanati yafuta mabaya. Kwa hivyo baya lile la kwanza limfutwa,
Baya.